Karibu tena kama ndio kwanza unajiunga na sisi, Dadaz iko hewani, lakini leo ni Jumatano, tunaita Family Wednesday, tunaongelea mambo mbalimbali yanayohusu familia. Right? Sasa topic yetu ya pili tunaongelea kuhusiana na marafiki. Ukiwa na marafiki, ukiwa umejiingiza kwenye kundi la marafiki wasio sawa, na wewe kuna uwezekano na wewe ukawa na tabia hizo. Sasa especially hapa kwa wazazi, tuangalie kwenye familia, mtoto wako akijiingiza kwenye kundi la marafiki ambao hawako sawa, kuna uwezekano na yeye hata kama umemlea vizuri sana akawa na tabia ambazo haziko sawa.
Kuna siku hapa mwaka jana nimewahi kusema siku zote mzazi akiangalia kitu anaangalia, yani haangalii hapa tu, anajua yeye kwa nini anakwambia hii usifanye kitu fulani, usifanye kitu fulani. Nakumbuka kuna kipindi alikuwa ananikataza baadhi ya marafiki zangu ambao sasa hivi mimi sijaambiwa na mtu yoyote, mimi mwenyewe tu. Nimeaga chama, sasa hivi tunaishia kuna na Instagram, wengine ndo hawanioni kabisa, tukipishana nyumbani ndo kabisa hatuongei. Yaani hivyo, na kuna mmoja ilikuwa inajaribika, yani kama kurudi hivi, lakini mimi tena na hivi baada ya kuokoka na kuwa Christian na kuwa close to Mungu, nimepoteza marafiki wengi sana, kwa sababu kwanza nikiangalia my past na marafiki ambao nilikuwa nao, no, yani nakiri kabisa Daboke, serious, nilikuwa naenda njia zile ambazo marafiki zangu walikuwa wanaenda. The things ambazo sikuwahi kuplan kufanya ama sijawahi kujiona kuna hizo tabia, I was almost there. Vingine ambavyo nilivifanya, vingine ambavyo sikuvifanya. Na unaambiwa show me your friends, I'll tell you who you are.
I'll tell you who you are, yes.
Yani just show me your friends, mimi nitakwambia wewe ni mtu aina gani. The people you hang out with. Na sio kwamba possibility kubwa kwamba watu unao hang out nao na wewe ndio utakuwa kama wao. Hapana.
Wanasema hivi, sijui kwambie najua.
Sometimes
Wanasema hivi, ukitaka kujua tabia ya bibi harusi, angalia marafiki, no, angalia marafiki zake wakati wanatoa zawadi.
Mm. Subiri siku ya harusi marafiki.
Umeelewa eh? Tulienda mtaani tukauliza baadhi ya watu kuhusiana na topic yetu hii, ukiwa una hang na marafiki ambao hawana tabia nzuri, ambao hawako vizuri, ni kweli na wewe unaweza ukawa mwisho wa siku ukawa na tabia mbovu, na hichi ndo ambacho walisema.
Mzuka.
Inategemea na wewe mwenyewe unajiekaje na inategemea na wewe mwenyewe una mwenendo gani katika maisha yako, sababu kuna marafiki mwingine sawa wana maadili mabaya, lakini wakawa na mwanga katika maisha yako.
Kabla ya kuchagua marafiki unatakiwa ujue kitu kimoja kwamba find money not friends. Ukiwa na marafiki wengi sana, ukiwa na marafiki wengi unajikuta unakuwa na tabia nyingi tofauti, maana marafiki huwa wanachangia pia kubadilisha tabia ya mtu. Unaweza kufanya kitu rafiki akwambia hicho sio, na unapofanya vile ambavyo anakuambia sio, unajikuta mwenyewe unabadilika tabia automatically. So marafiki wanachangia sana kubadilisha tabia za watu.
Ile kampani ya marafiki ambao unakuwa nao, ile ndio inakueleza kabisa wewe ni mtu aina gani. Kwa hiyo unatakiwa kabisa uzingatie marafiki ambao unalala nao, wale ndio watakuashiria wewe ni mtu aina gani. Ukiwa na watu walabata, basi na wewe utaonekana ni mlabata. Ukiwa na marafiki ambao labda ni wanywa pombe, labda na wewe utakuwa ni wale wale. Kwa hiyo ni muhimu kuchagua marafiki.
Okay, nilikuwa na meza mate hapo manake da hii ni live. Tunaenda ni bandika bandua. Lakini hao ni baadhi ya watu ambao tuliwauliza kuhusiana na topic yetu tunaongea leo.
Hatari.
Kumbuka leo ni Jumatano, tunaita Family Wednesday hapa. Soft Plus ndio inatupa nguvu nyingi sana.
Na jeuri.
Yaani nyingi sana ili tuweze kukuletea kipindi kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa saa 5 kamili asubuhi. Na niliwaambia kwamba Soft Plus unapata nini? Kuna pedi ya normal ambayo ni regular na super. Na hizi ni pedi mbili tofauti. Yaani zote Soft Plus lakini zina ukubwa tofauti. Super, hakuna pedi yoyote hapa Tanzania ambayo ina ukubwa wa super. Yaani pedi ya Soft Plus ya super ni kubwa sana kiasi kwamba wewe ambaye unalala vibaya unaweza ukalala vyovyote unavyotaka usichafuke.
Kweli.
Kwa watoto, nasisitiza kwa watoto ambao wamevunja ungo sasa hivi, wakina mama, tafadhalini hakikisha mnawanunulia Soft Plus, tena ile ya super, kwa sababu unaweza mtoto akaenda shule akakaa vizuri tu na asichafuke. Maana watoto wanavunja ungo wadogo.
Kwa hiyo mtoto bado ana zile tendencies za kitotototo zile za utoto utoto sana. Kwa hiyo Soft Plus super tena. Wewe utakuwa na amani huku nyumbani, wala hata hatachafuka, wala hata hatakuwa na tabu yoyote. Namba za simu za kupiga ni 0625500700 au 0743200500. Zinapatikana maduka yote. Wewe ukienda dukani waambie nataka Soft Plus. Au kama ndio hizo namba za simu, kama unataka kupata information zaidi, maelezo zaidi kuhusiana na Soft Plus, basi piga namba hizo za simu. Okay. Mai.
Mimi nilikuwa nimemaliza maoni yangu. Kwa hiyo ndio hivyo. Kama marafiki, ndugu yangu, ukiwa na marafiki ambao hawaeleweki, na hata wewe
Ukiwa na marafiki
Wewe naye ni mnafiki.
utakuwa ueleweki. Unafiki wangu?
Ujue wewe umesema kwamba kabla hapo hujaokoka ulikuwa na marafiki ambao hawana maadili mazuri, lakini baada ya kuokoka ukajitenga nao. Kwa nini ujitenge nao?
Sikiliza, ukiwa kwenye cycle ya matatizo, utaona tatizo. Aliyeko nje ndo atakuona una matatizo. Ukitoka nje ile cycle ndo utajua kwamba pale nilipokuwepo kumbe kuna tatizo.
Sasa kama ulijua kuna tatizo na marafiki zako ukaona hawana maadili mazuri, kwa nini usingerudi na ukawaambia rafiki zangu, mimi nimeona njia ambayo iliyo salama. Kuna 1 2 3 4 5.
Sweetheart, hivi unahisi sijalifanya hilo kwa sababu sijalisema?
Acha niseme mimi amba acha
Ehe, ni Mai.
Unahisi sijalifanya kwa sababu sijalisema?
niongee kitu ambacho
Ehe.
unaona, kuwa na marafiki ambao hawana maadili, unaweza, yani inategemea na akili yako. Unaweza ukawafata au unaweza usiwafate. Akili yako tu ikoje. Unaweza ukawa na marafiki walevi sana. Mi ubaya sinaga marafiki hapo sasa. Unaweza ukawa na marafiki walevi sana, afu wewe sio mnywaji.
He.
Au mwingine unakuta na marafiki zake wote yani mapepe hawajatulia, lakini yeye katulia. Kuna mwingine anakuwa katulia mzuri tu, lakini anapojiunga na hao marafiki wengine anaharibika, anawafuata, akili zake yani ni legevu. Yaani ukifanya hivi ti zinaenda. Lakini kuna mwingine hata ukimfanya hivi haendi. Anasimamia msimamo wake. Kikubwa ni kuwa na msimamo. Wewe ni nani, unajitambua, unatakiwa uweje. Unaweza kuwa na marafiki ambao hawana maadili mazuri, lakini wewe ukawabadilisha. Sijui kama unanielewa. Tofauti na wewe ambao umewakimbia wenzako, hujaenda kuwaambia waje huku sehemu ambao ni nzuri.
Sawa Mai.
Unambadilisha, unakuta rafiki yako kibaka, mwizi. Kuna wadada wezi, yaani akija kwako hata kitana anabeba, lakini unakaa naye vizuri, unamwambia shoga yangu, haya maisha. Siku nyingine utaenda kuiba kwenye nyumba za watu, utachomwa moto. Hatobadilika vile, lakini kidogo atakuwa anaelekea. Sasa wewe unakuwa na marafiki wabaya na wewe unataka uwe na ule ubaya wao ubebe. Kwa hiyo mimi nasema inawezekana mtu akawafuata marafiki au akajiepusha na wale marafiki. Inategemea na wewe una akili gani, una msimamo wako upi. Mimi ni Mae, nitabaki kuwa Mae. Mimi sina tabia mbaya, siwezi nikafuata tabia za rafiki yangu. Maybe Nasla anapenda kuongea ongea sana, sijui mara hiki kaona kashoboka. Hivyo nitamrekebisha. Asiporekebishika basi, kwa sababu tabia ni ngozi, wanasema haibadiliki.
Kumbe mwenyewe umenipa point.
Sikiliza, naendelea.
Subiri, umemalizia hapo.
Ngoja ngoja ngoja.
Tabia ni ngozi haibadiliki ukiwaambia basi.
Hebu nisubiri, usinicrush, usinikatishe, nisubiri.
Na mimi that is what I did.
Tabia ni ngozi, nisubiri sasa.
Na ambacho nilikifanya watu wabadiliki nifanyaje?
Tabia ni ngozi, haibadiliki, lakini kwa kutumia akili zako na nguvu zako unaweza ukambadilisha mtu. Na siku moja akasimama akasema kwamba jamani, mimi Najma amenifanya leo nimjue Bwana Yesu Kristo.
Woi!
Jamani, nasema uongo?
Nisikilize, wapo walionifuata na wapo walioshindwa.
Ehe. Usichoke sasa.
Nikasemaje? Ni hapana, nimewakabidhisha kwenye madhabahu, Mungu ndo atakayeweza kuwabadilisha. Mimi nimeshindwa, mimi mwanadamu ninaweza nini?
Mimi nadhani tuongee na wazazi
Lakini ni hivyo.
Utapambana uyashindwe.
sasa hivi, sorry, eti wazazi, tuongee na mimi nataka niongee na wadogo zangu sasa hivi, kwa sababu sasa hivi kwa sisi tulipofika hapa sasa hivi kweli tuanze kufundishana sijui kufuata marafiki wabaya, sijui na wewe utakuwa na tabia mbaya.
Na
Yaani wewe ni mtu utakuwa bogus kiasi gani wewe sasa hivi?
Jitambua tu.
Wewe ujielewi mpaka mtu yani you are above 20 hujielewi kwamba eti huyu rafiki sio mzuri, huyu mzuri. Hapana, yani usi kweli wewe utakuwa mwenda azimu. Yani utakuwa kweli akili yako haikupelekeshwa sana, kwa sababu mimi I believe kwamba ukisha miaka 20, miaka 21 umevuka huko, unajua kabisa kipi kizuri, kipi kibaya.
Kizuri kipi kibaya kabisa.
Kwa hiyo unajua kabisa huyu rafiki hayuko vizuri, na si kama umelelewa vizuri na unajua naniliu kipi kizuri kipi kibaya. Maana na wewe mwenyewe ndio unaweza kuwa ndio rafiki mbovu. Yani wewe hapo wewe ndo bomu sasa.
Yaani wewe unaikimbia ndo bomu.
Yani wewe ndo rafiki ambaye unapeleka wenzako pabaya.
Malipuko.
Unaweza ukawa hivyo. But mimi nataka kuongea na wadogo zangu kwa sababu Unajua ukifika kipindi especially kwenye teenage years, yeah, unakuwa kuna kugombana sana na wazazi kwa sababu tayari hapo unaanza umebalehe, kiburi ndio kinapamba moto na nini. Kwa hiyo mzazi anaona sana kwa sababu ni mtu mzima, amepitia vitu vingi sana, so anaona vitu vingi, lakini that's the time ambayo tunagombana na wazazi wetu kwa sababu tunaona kama hawajui hao wazazi wanoko wanatuzingua na nini, ehe.
Anakubania.
Kwa hiyo mzazi anakuona kabisa anakuona labda kwenye kundi ambao unaingia au mtu rafiki ambaye una hang naye at that time, anaona labda sio mzuri, kwa hiyo anakukanya. Msikilize mzazi wako, trust me.
True.
Trust me. Hapa sasa hivi sisi tushakuwa watu wazima, tunaelewa nao, lakini then msikilize mzazi wako akikwambia huyu si hayuko vizuri, msikilize.
True. Tunajua maana tushapita. Kabisa.
Wadogo zangu nawaambia, ambao mko teenagers nyinyi, nawaambia msikilize mzazi wako akikwambia this person hayuko vizuri. Umeelewa? Yes.
Na kuna watu wazima kabisa ana miaka 30 akipata marafiki wabovu naye anaenda huko. Kwa sasa huyo naye tumwambieje?
Yes.
Ah, maombi tu.
Shukrani za dhati kabisa kwa wote ambao mnatutumia comments zenu. Tunashukuru sana. Tunarudi lakini na mtukati. Leo kwenye mtukati, kwa sababu ni Family Wednesday, tunataka kujua nini kinatokea kwa wazazi ambao wanalawiti watoto wao. Ni nini wanabaka watoto wao? Ni nini yani what's the problem? Ndio hicho ambacho tunataka kukiongea kwenye mtukati ya leo.